Vunja Bei yule wa nyuma anazidi kubadilika kadri iwezekanavyo. Yani kila baada ya mwaka mimi ni Vunja Bei mwingine, sio yule. Yani nazidi kupanda bei. Nilishinda Ujerumani ubingwa wa WBF mwaka juzi, huu mwaka 2026 pia namshukuru Mwenyezi Mungu, na miaka inayokuja mimi nakusanya mikanda tu, sababu nina mikanda minne, miwili ya dunia, mmoja wa Afrika, mmoja wa Tanzania. Na mikanda minne na bado nitaendelea kukusanya mikanda mingi mingi na mingi zaidi.
Kwanza niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru wafuasi wote ambao wamekuja hapa kushuhudia fight ya Peak Time Media. Nimshukuru pia Semunyu kwa kuendelea kusapoti wanawake, maana fight za wanawake ni ndogo sana na pia nafasi kwa wanawake zinatolewa kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo uwezo kidogo unakuwa unapungua kama mtu atacheza kwa mwaka mara moja. Mimi toka mwezi wa 7 sijacheza. So nishukuru kwa nafasi hii na pia nimeona challenge, nimepata challenge kwa sababu kucheza na mtu mkubwa unajifunza vitu vingi. Kwa mimi nimejifunza, naenda kwa kujiandaa kwa wakati mwingine.
Jesca Mfinanga alikaa, Stumai Muki alikaa, Halima Vunjabei imeshindikana. Kipi kimekuwa kigumu kwa Halima Vunjabei tofauti na mabondia wengine wa kike wote ambao wamepiga Dar es Salaam hii?
Kama unavyosema Jessica alikaa na huyu alikaa, yule ni Vunjabei na yule ni Jessica, na mimi lazima nikutane na watu tofauti ambao wamenizidi uwezo. Kwa hiyo niseme kwa wakati huu amenizidi uwezo. Yes.
Amekuzidi uwezo.
Amenizidi uwezo na sio maarifa.
Okay.
Yeah.
Kwa tathmini yako unavyomtazama, amesema hata mara 10 anakupiga. Kwa hiyo unavyomtazama uwezo wake, kurudiana mara ya pili inakuwaje?
Mara pili lazima nimshukuru. Haitajirudia kwangu. Hamna mtu anaweza kurudi kwangu mara mbili au mara tatu. Sijawahi kupigana na bondia yoyote akarudiana mimi mara tatu mara mbili. Hii ikirudia mara ya pili ndio itakuwa ya mwisho kwake. Yes.
Nataka sana kitu kimoja, wakati raundi ya kwanza mpaka ya 4 uliporudi ya 5 sababu kuanza kubadilika, nini ambacho mwalimu wako alikuwa anakuambia kadiri ambavyo ulikuwa unapigana na mpinzani wako, alafu kocha anazungumza pia?
Anafanya ni kufuata upepo wake, nicheze kama mimi kama Sara. Yes. Hicho tu.
Coach, nini ambacho kilifomea kwa Sara akashindwa kupata matokeo chanya kwa Halima Vunjabei? Karibu.
Yani ni ring experience. Ring experience imetufanya tukose matokeo by unanimous decision. Sababu muda mwingi Halima was aggressive, kwa hiyo tumeshindwa kuanza mchezo ili tutawale. Kwa hiyo tumejitahidi kupigana, lakini Halima was a bit aggressive to us. Kwa hiyo imetukost sisi aonekane yeye anacheza. Kwa hiyo kutokana na tofauti yao, Halima na experience kuliko Sara, kwa hiyo it's one of our toughest fight. Kwa hiyo naamini hiyo imemjenga, itamjenga zaidi kuwa bora on his next fight. Naamini hii ni first tough fight kwa Sara. Kwa hiyo we accept the result, na nimemwambia baada ya fight kuisha kwamba kabla ya fight kuisha, raundi mbili za mwisho, tunamwambia kama hatuko pazuri, kujitahidi sana uchangamke. Kwa hiyo Halima alikuwa anaongoza, ana lead. Yani leading the fight mara yake alikuwa anaanza yeye, anachangamka yeye, anashambulia yeye, sisi tunajibu mashambulizi. Kwa hiyo tukosti kupoteza kwa pointi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, Sara amejitahidi, amepambana, ni matokeo. Kwa hiyo hiyo itamjenga zaidi kuwa bora on the next event. Inshallah.
Kocha, gepu la umesema Halima ni class, yani uzoefu, daraja la juu. Unaona Sara na safari ndefu kwa gani kufika kwenye daraja la Halima Vunjabei?
Yani Sara baada ya hii fight atakuwa Sara mwingine. Mimi nitawaomba ninyi waandishi habari, kwa sababu nyie mna support boxing, you guys come and watch Sara on her next fight. Alafu mtaona Sara baada ya fight hii atakuwa Sara wa aina gani. Kwa sababu naamini kutokana na experience yangu ya boxing, mimi nafundisha ngumi lakini boxing nimecheza. Kwa hiyo bondia anapopata fight ngumu inamkuza, labda apige knockout mbaya akae benchi, lakini bondia akipoteza kwa pointi na makocha wako pale wa kumtuliza akili inamkuza. Ukiangalia hata fight ya Canelo na Floyd Mayweather, Canelo alijifunza defensive move nyingi sana baada ya kupoteza kwa Mayweather. Kwa naamini hata fight ya leo itamkuza sana Sarah Alex kuwa bora zaidi ya leo. Hata kwenye rematch fight itakuwa tofauti kubwa sana na leo. Leo Sarah kaonekana kidogo alipofia kidogo Vunjabei kutokana na experience, kwa sababu Vunjabei alikuwa na overconfidence, alikuwa anakuja kuogopa. Japo ngumi zinauma, lakini yeye alikuwa haonyeshi. Kwa hiyo maana yake ni experience.
We accept the result. We lost the fight. We go back to the track. We get ready. We'll be back soon.
Sara, hili ndo pambano lako bora tangu umeanza ngumi?
Yes,
Halima Vunjabei ndo mpinzani wako bora tangu umeanza ngumi?
ndio, bora zaidi.
Unamtaja kwako, unamwambia nini Halima Vunjabei?
Nimwambie nimpongeze kwa leo, ila asizoee na asiendelee kusema kwamba yeye ni bingwa. Bado ninakuja kwa kasi, bado ninakuja kwa kasi na nina njaa hatari. Huu ni mwanzo tu. Raundi ya pili.
We'll be back soon.
I'm back.
We'll be back soon.
I'm back soon.
Unapendeza, unapendeza.
I'm back soon.
Unapendeza.
Cha kwanza niwapongeze kwa kuniamini, kwa kuendelea kuniamini tena na tena, wanipe nafasi nyingine. Hatujapoteza, ila tumekuja kujifunza. Ili ni jeshi, kuna majeshi makali zaidi yetu. Tumekutana na mtu ambaye kidogo ana experience, lakini tutafanya zaidi. Asante sana, nawapenda sana. Welcome Arusha, Tanzania.
Kumalizia sema, baada ya kumalizika tunapata macho, bado yapo matamanio ya macho yapo.
Sijawahi kumtamani bondia yoyote Tanzania, wao ndo wananitamani mimi. Yes.
Shukrani sana.
Asante, karibu.
Vunja bei, vunja vunja, hongera kwa ushindi, lakini ni darasa gani umetoa Sarah Alex leo?
Nashukuru sana kwa ushindi, pia namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki wote kwa ujumla. Mabondia hawa mwenyewe anajiita damchanga. Hasa damchanga na mzee wapi na wapi. Mzee katangulia kuliona jua, lazima akufundishe adabu. Kwa hiyo yeye hata akisema arudie mara 10 kunipiga mimi hawezi. Hata akisema akajipange vipi kunipiga mimi hawezi. Na hii nimemuonja tu, sijampiga mimi, sijampiga, nimemuonja. Na ndio maana nilisema nikishinda nisishangilii sana kwa sababu nimempiga mtoto mdogo.
Nini ambacho umepigana na mabondia wengi wa nyumbani na wengi walikuwa hawakutaki hapa katikati. Kwa Sara umeona potential gani? Umeona kitu gani kizuri ingawa umempiga? Ukiondoka kwenye ushindani wa kingumi, nini kizuri kwa Sara unachokiona?
Kwanza kabisa nimpongeze sana Sarah Alex kwa sababu ni bondia mwenye kujitoa na ni mwenye moyo. Achagui wala haogopi kwamba huyu ni bondia wa level gani, kwa sababu mimi ni namba 1 Tanzania. Kwa hiyo yeye hajaogopa, kaona ni bora ni challenge na huyu nijue mapungufu yangu yako wapi. Mimi na msupport sana Sarah Alex kuliko mabondia wote wa Tanzania. Amejitoa, amejituma, amesubutu na amejaribu kidogo, na anakoelekea mbele atawapiga wengi sana, ila sio Halima Vunjabei, atawapiga wengi sana. Kwa hiyo yeye asichoke na asikate tamaa, huu ni mwanzo, aendelee tu, atafika mbali.
Mkanda UWBO, si ndio? Maana ya Kiingereza hichi. Nataka uniambie huu mkanda una maana gani kwa mwaka 2026 kwako?
Huu ubingwa wa dunia, hii ni mwanzo kwamba Vunjabei yule wa nyuma anazidi kubadilika kadri iwezekanavyo. Yani kila baada ya mwaka mimi ni Vunjabei mwingine, sio yule. Yani nazidi kupanda bei. Nilishinda Ujerumani ubingwa wa WBF mwaka juzi, huu mwaka 2026 pia namshukuru Mwenyezi Mungu, na miaka inayokuja mimi nakusanya mikanda tu, sababu nina mikanda minne, miwili ya dunia, mmoja wa Afrika, mmoja wa Tanzania. Na mikanda minne na bado nitaendelea kukusanya mikanda mingi mingi na mingi zaidi.
Semunyu Meja amekuwa anawapa kipaumbele sana mabondia wa kike, sio sana kuona kama promoter wengine.
Yeah.
Unamwambia neno gani Meja Semunyu, lakini pia unatoa wito gani kwa mapromota wengine kutoa usiku kama huu kuona wadada wakipigana kama nyinyi mnavyofanya?
Kwa Meja Semunyu mimi natanguliza shukrani zangu za dhati. Ni promoter ambaye anathamini wanawake, anawajali wanawake. Hakuna mechi akaandaa Meja asiwaweke wanawake, hata asiponiweka mimi Halima Vunjabei, akiwaweka wengine pia ni wameniwakilisha mimi Halima Vunjabei. Nimshukuru sana Meja Semunyu. Pia mapromota wengine wengi wanaandaa mapambano lakini hawaweki buti za wanawake. Na pia TPBRC ni iombe TPBRC wausikie wito wa Vunjabei kwamba hakuna promota aandae mapambano aweke wanaume tu, aweke na buti za kike iwe moja au mbili. Na wanawake pia, hii ni ajira, sio wanataka wanawake wakafanya kazi gani. Naomba mapromota wote na TPBRC liangalie hili.
Mwisho kabisa, Mafia amepewa nafasi TPBRC kutoa wito pale kwenye fight za Mafia. Sasa hivi akaambiwa achomeke fight ya kike, lakini imesemekana pia fight yenu inawezekana ikarudiwa kule. Kwako umepokeaje baada ya kusikia hilo?
Mimi nimelipokea na namshukuru Mwenyezi Mungu, tutapigana. Huu ni mchezo na hii ni kazi, hii ni ajira. Kwa hiyo vyovyote tutakapopokea kazi tutapigana vile vile.
Hongera sana.
Nashukuru sana.